Baba mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili.
Nyingine tena.
Nyingine Imbasha.
Nyingine tena.
Mbasha.
Nyingine tena.
Mbasha.
Kuna moja ulinipigia juzi. Akasema nimepiga ike yangu, anasema anaita Mr. Mitama.
Ndio maana nilikuwa nakwepa, nilikuwa sitaki kutaja.
Okay, Mbasha, mzee unawaka sana unajua, yani mtu akikuona lazima astuke unajua.
Yeah, nashukuru.
Unawaka mpaka mimi mwenyewe naogopa, unanukia.
Nashukuru sana, nashukuru sana kama umeona hivyo, namshukuru Mungu sana, lakini pia najipenda na ninapenda niwe hivyo siku zote. Kwa siku zote mimi napenda kupendeza. Napenda ninukie vizuri, perfume nzuri. Yaani niko hivyo, napenda nivae saa nzuri, napenda nionekane muonekano nadhifu. Sio kisela, nionekane yani kiheshima, lakini napiga vitu vikali ambavyo vinaenda na wakati. Kama ni suti basi iwe modo, iwe nzuri, iwe class kama unavyoona leo nilivyopiga. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika muonekano wangu ambao umeniongelea.
Una utaratibu mzuri sana wa kupendeza. By the way, huwa nakutana na wewe mara nyingi, lazima uwe umeshine, umependeza. Kwa wiki labda tunatumia gharama kiasi gani kufanya shopping ya nguo? Kwa sababu na imani sina uhakika na kabati la Mbasha kule nyumbani likoje.
Mi kwa wiki mara nyingi sana kwa wiki naweza nikanunua nguo mara mbili. Ehe, mara mbili, yani katika wiki mara mbili, siku yoyote ambayo nitakuwa nimepanga. Lakini pia kwa kuwa kuna maduka yangu na sehemu ambazo nanunua nguo, kwamba wakileta nguo kali wataniambia, bwana Mbasha, kuna nguo kali, kuna suti, wana vipimo vyangu vya suti, kuna suti kali, unaonaje? Nitawaambia nirushie kwenye WhatsApp niangalie rangi, nitafuata. Kwa hiyo au nitaletewa. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa wiki nanunua nguo mara mbili sana. Nitachanganya viatu, nitachanganya suti, na nguo ambazo nanunua sana mara nyingi ni suti. Yaani kila siku nitanunua suti. Nguo aina nyingine tofauti labda jinsi au zingine ni chache sana nazo. Jinsi hazivuki sita nadhani, na traki nazo kama 15 hivi, kitu kama hicho. Kwa hiyo suti ndo zimejaa na closet yangu ni chumba.
Vizuri, tuko vizuri. Napitia pitia sana comment kwenye Instagram yako, na by the way picha zako zinakuwa zina muonekano fulani. Jamaa mmoja alikuja ku comment kwenye Instagram yako akawa anauliza Emanuel Mbasha anatumia mafuta gani? Maana Mbasha anawaka, anang'aa, sura nadhifu.
Mafuta ambayo natumia ni ya kawaida sana. Natumia nani yale mafuta ya watoto yale tunaita nini? Vaseline. Mafuta ya watoto yale ndo no.
Ni Vaseline Mbasha?
Ya mafuta ya watoto tu ya kawaida yale, Baby Johnson yale ya kawaida. Ndio hayo mafuta ambayo mimi nayatumia, napaka mwilini, napaka sehemu zote ambazo nahitaji kupaka mafuta, lakini sina mafuta kwamba nina lotion fulani. Maana mimi tayari ni mweupe na asili yangu ni weupe. Umeona? Kwa hiyo ninachofanya tu ni kupaka yale mafuta, basi yananifanya mwili unakuwa mlaini, basi hivyo.
Kuna jamaa mwingine akareply ile comment akasema kwamba na naomba nikuulize pia na utaniwia radhi sana kwenye hili. Mtu akasema bana, ukimsikia mtu anasema Mbasha anajichubua au Mbasha anatumia kitaulo, unaichukuliaje?
Mimi huwa naamini sana, yani mtu atakayezungumza hivyo huwa inaniboa, lakini ni kwamba naona huyu mtu hajawahi kukutana na mimi live. Umeona? Hajawahi kukutana na mimi live. Unaweza kukutana na nifahamu yupo Kigoma, na nifahamu yuko Mbeya, yuko Tunduma, yuko Nairobi, yuko wapi. Sawa, na nifahamu na ninafahamika kweli. Jamii ya Kitanzania yote inanijua, hakuna asiyenijua. Lakini hajawahi kukutana na mimi live. Ni sawa na mtu unamfahamu Diamond lakini hujakutana naye live, unamwona kwenye TV wapi, lakini ile ukaribu wake wa karibu ukutana naye hujawahi kukutana naye. Sasa mimi iko hivyo. Kwa mtu unaweza kuona huyu anatumia hivyo. Je, umewahi kuonana na mimi live au ukashikana na mimi mkono? Ndio maana unakuta jamii inayonizunguka, kwa wale ambao tayari wameshawahi kuniona kwenye matamasha sehemu mbalimbali live, hawezi akaongea, maana mimi ni mweupe, asili yangu yani tayari ni mweupe. Yani nilivyo usoni ndo nilivyo mwili mzima, na mwili nini ndo mweupe zaidi kwa sababu muda wote nimevaa nguo. Umeona eh? Kwa hiyo situmii hiyo nini hiyo kitaulo sijui kitu gani, na sijawahi kutumia maisha yangu yote. Wala hata sijui wanatumiaje. Hayo mambo akamuulize Nyoshi Elisadati bwana. Ehe.
Jamani,
Lakini mimi sifahamu vitu kama hivyo. Sasa niambiaje mimi natumia? Mimi situmii. Au labda Carrymastory anatumia, wakamuulize Kelly, maana Kelly na yeye.
Jamani, majibu ya Mbasha ni haya jamani, mafuta anayotumia ni Vaseline. Naomba tulimalize hili. Mbasha, mara mwisho kama ilikuwa September I think, tuli break kidogo kuposti picha kwenye Instagram tukiwa tuna ball tunakula bata na mtoto wetu. Na hii watu wakawa na connect dot, labda Mbasha baada ya watu kumwattack kwenye mitandao ya kijamii kwamba unampigisha bata mtoto wako ni malezi mabaya. Ni kwamba maneno ya mashabiki na maneno ya watu ndio yalipelekea Mbasha kuacha kuposti picha za mtoto wake wanakula bata sehemu.
Ni kwamba watu wameongea sana. Watu wameongea sana, lakini mimi naamini wengi waliokuwa wanaongea tofauti hawajalelewa vizuri na wazazi wao. Umeona, au wamelelewa Hawajalelewa na baba na nani na nani, wamelelewa najua walivyolelewa wao, lakini kiuhalisia mimi bado kijana, si ndio? Mwanangu namshukuru Mungu nimemzaa mapema, amekuwa mkubwa kiasi. Umeona? Na namshukuru Mungu anabariki kazi za mikono yangu, napata pesa. Umeona? Kwa nini simpe bata? Kwa nini simlee vizuri? Mtoto namlea katika mazingira mazuri. La kwanza analala vizuri, anakula anashiba, anasoma shule nzuri sana. Umeona? Ehe. Anapokuwa likizo, anapokuwa Jumamosi, mapumziko ya Jumamosi, Jumapili, nampa bata ya kutosha ya maana. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani ni mazingira ambayo anatakiwa mtoto alelewe hivyo. Mahitaji yake ya msingi kama mtoto yote ninayafanya. Kwa kama baba nimefanya wajibu wangu, hata mtoto mwenyewe anakuwa anaona kweli baba ananipenda, umeona? Sasa wale ambao wanaingiza roho za kwa nini, hao ni wao na roho zao mbaya, hao ndio wasiopenda watoto wa wenzao na hata watoto wao wanatelekeza. Lakini kupitia mimi waimbaji wengi na wasanii wengi wa Bongo Movie wengi sana wamejifunza kupitia mimi ninavyolea mtoto. Wengi wananiambia, mwanangu, jinsi unavyomlea mwanao mimi mwenyewe ninapenda, nitafanya hivyo kumlea mwanangu. Wengi wamebadilika, washikaji zangu. Wengi sana wamebadilika kulingana tu na mimi ninavyomlea mtoto wangu, kwa upendo mkubwa, kwa kumuonyesha upendo, kwa kumjali, kwa kumfanyia kila kitu. Hivyo kama tunaenda 5 star tunakula, tunaenda Zanzibar, tunaenda mbugani, tunaenda wapi, nataka nimfanyie nini? Mimi kwanza sijaoa, mwanangu ndo kila kitu kwangu. Lazima nimpe good time, na Mungu namshukuru amenibariki na pesa kidogo ambayo naweza nikafanya chochote kile bila kuwa na stress kichwani. Umeona? Kwa hiyo lazima nimpe bata mtoto wangu. Alafu
Sasa ikitokea leo Mbasha siku za usoni mtoto wako akaharibikiwa, nani wa kumlaumu?
kwanza namuombea mwanangu. Kila siku namuombea mtoto wangu. Na wote kiujumla tunamuombea mtoto wetu na wote tunaombeana. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wa Mungu atamlinda mtoto wangu kabisa. Hilo ndo naweza kusema, maana kila kitu ni Mungu na mimi namtanguliza Mungu kwenye familia yangu. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu ndo anayenilinda mimi, ndo anayemlinda mtoto wangu Elizabeth. Kwa hiyo naamini Elizabeth kwa uwezo wa Mungu atavuka salama mpaka itakapofikia wakati wake wa maisha yake ya kujitegemea kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Maana sijivuni, ila Mungu ndio atakayemlinda mwanangu.
Sawa. Mbasha mpaka leo hajaoa. Kitu gani kinamfanya Mbasha asioe? Ni kwamba anaogopa majukumu ama Mbasha ana misimamo yake fulani?
Hapana, siwezi nikaogopa majukumu. Nilikuwa naogopa majukumu. Mtu anayeogopa majukumu ni yule ambaye hana nyuma wala mbele. Ehe, haelewi siku yake itaishaje, atapataje kipato. Kwa hiyo siogopi hilo. Ila sema nilichoamua ni kwamba kujitunza tu, kwamba kusubiri nisifanye kwa ajili kama nalipiza au nionekane na mimi nimeoa au nionekane ninaweza. Hapana. Nasubiri wakati wa Mungu. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka na mpenda Mungu na mtumishi wa Mungu kupitia uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni mfanyabiashara. Umeona? Niliamua tu kutulia. Kutulia, na kweli nimetulia toka 2014 mwezi wa 4. Nimekuwa peke yangu mpaka leo hii. Niliamua tu kutulia, lakini naamini kabisa kwa kuwa ninamuomba Mungu, ninaamini kabisa ipo siku Mungu ataniletea mtu sahihi. Sijui yuko sehemu gani, lakini mtu sahihi ambaye atakuwa mke wangu na tutaanzia naye hapa kwenda mbele, na ambaye naamini kabisa hata nipa stress wala mimi sitampa stress. Tutafanya maisha kwa pamoja, tutazaa watoto kwa pamoja, wa kiume na wa kike. Basi Mungu ni mwema katika hilo, ila kwa sasa nimejitunza.
Sawa. Mwaka jana 2019 tunaikazia ile kauli yetu kwamba Mbasha tangu 2014 mpaka 2019 na this time around ni 2020 hajafanya tendo la ndoa.
Mwanangu, kwani interview si inatosha? Wewe sio sana dakika 10 tu, mbona zinavuka?
Naomba unijibu hili swali langu Mbasha.
Wewe umesema dakika 10 tu.
Naomba unijibu hili swali langu hili.
Dakika 10 tutafanya rasmi. Leo tumekutana kuombea amani ya Tanzania.
Tunalikazia hujanijibu swali langu
Tunaombea amani ya Tanzania. Leo tumekutana kwa ajili ya kuombea amani ya Tanzania, si ndio?
Mbasha. No, swali langu
Tukutane Tanganyika Packers kesho Jumamosi tarehe 17.
jamani, Mbasha ni muongo kwenye hii kauli, maana hataki kulijibu.
Hapana, leo tumekutana kwa ajili, tulisema tutazungumza machache tu kwamba Watanzania waone na ukasema hivyo wewe mwenyewe
Kauli ya 2014 mpaka 2010.
kwanza hujapiga kiatu changu, mpige kiatu hicho mwanangu. Lazima wananchi waone.
Sema Mbasha bishosa. Mbasha, mbona kauli yangu hutaki kujibu?
Na kujibu kwa tatizo liko wapi?
Basi nijibu Mbasha.
Ule mkanda huo mwanangu. Hatari kabisa, sio mkanda wa kirahisi.
Sema mwimbaji wa Injili bisho kuliko mabisho. Unatunyosha baba.
Na wanyoshe, lazima mnyosheke.
Naomba unijibu swali langu.
Yes. Swali gani ulisema?
Nilikuuliza mwaka jana ulidai kwamba tangu 2014 mpaka 2019 na huu ni mwaka 2020 hujafanya tendo la ndoa, maana tuta mention sasa miaka 6, si ndio? Ni kweli bado uko kwenye hiyo situation?
Point ya msingi nimekuambia nimejitunza kwa kipindi kirefu na naendelea kujitunza. Umeona? Kwa hiyo nimejitunza mpaka pale Mungu atakaponipa mtu sahihi.
Sasa hivi unajua niko single na naishi peke yangu. Umeona? Kwa hiyo nimeendelea kujitunza na nitaendelea kujitunza na namshukuru Mungu kwa kuwa ananipigania katika hili.
Miaka 6.
Kubariki. Yeah, Mungu ni mwema.
Siamini Mbasha.
Hiyo wewe huwezi, lakini tunaweza watu wa Mungu. Sasa wewe ukishaenda klabu, umelewa, umefanyia, unategemea nini? Lakini wana wa Mungu tunakimbilia magotini na kujikabidhi mbele za Mungu. Kwa hiyo tunavuka.
Bana, ni mwimbaji wa Injili, mwimbaji wa mziki wa Mungu. Tumepiga naye story. Umesikia jinsi ambavyo amefunguka. Hii ni Carrymastory TV. Tapiga story more zaidi na mastaa wengine hapa kupitia Carrymastory TV. Endelea kufuatilia vizuri sana story zetu kupitia YouTube channel yetu inaitwa Roger. Nifuate kwenye Instagram yangu, andika Roger Mastory, lakini pia behind the camera brother yangu Brotherhood_255 ndo ananifanya mimi ning'ae kama hivi. Brotherhood, umetisha sana mshikaji wangu.